Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Ebane, kama unavyoona nyuma kwenye background yetu huku nyuma, DJ Fanny tuko katika sherehe yake ya birthday, na kama unavyoona vijana wangu hapa wamependeza, hali si air ni shwari, lakini ila matatizo ni yale yale, mambo ni mazito sana. Ninaye CEO wa Platform Show mwenyewe ninaye hapa kutoka TP Entertainment na TP Studio. Mambo vipi mzee baba?
Bana poa mzee wangu fresh.
Uko poa?
Kama kawaida umeona nimependeza.
Mambo ni mazito sana. Eh bana, niambia huyu mzigo wote huu unaweza kuwa umesimamia kwenye pesa ngapi?
Haya mamilioni mzee, so vitu vya kuongea. Mamilioni haya.
Mamilioni, milioni ngapi?
Mamilioni, nikisema mamilioni jua ni mamilioni mengi.
Kama ngapi hivi? Milioni 2, 3, 1?
Sijawahi kuvaa koti la milioni 1 au 2. Koti la milioni 4 hivi.
Milioni 4 hii.
Yeah.
Hapa pa Burundi au umeagiza?
Sijawahi kuvaa vitu vya Burundi. Burundi hamna kampuni ya kutengeneza nguo.
Mbona hapa kuna ma makeup hapa, tumesikia kuna watu wanavika kabisa huko vizuri hapa hapa, lakini wewe unaagiza nje.
Hapa hapa, lakini si unajua mimi mwanaume siwezi kuvaa vitu vya hapa hapa, haviwagi mzee.
Eh bana, mmechelewa bana, afu timu yenu mmekuja watu watatu, sijui mlikuwa mko wapi?
Si ndio wenye birthday, yani si ndio tuna present birthday. Yani birthday bila sisi hamna.
Hamna birthday bila nyinyi.
Yeah.
Tuambie basi mlikuwa wapi?
Tupo kwenye maandalizi, mimi nililala mpaka saa 12, kwa hiyo nilitakiwa niende kuwapitua wanangu.
Eh bana, Jintrino, niambie bana, unasikia maswali tunaanza kwenye mavazi bana.
Yo, Kwenye mavazi.
Nataka nianze kwenye mavazi kuanzia chini mpaka juu.
Asa, Unajua nikwambie, labda ungemwambia kwanza kameramani akakamata kiatu.
Ngapi?
Unajua kiatu kimenigharimu sana kulikoni mavazi mengine yote. Ya, labda angeangalia kiatu kwanza, alafu kameramani akishangalia kiatu afonge mengine.
Kiatu tu. Tuambie basi ngapi?
Unajua mavazi unajua tena hatuwezi kuongelea sana tukaonekana kwamba hao watu wanapenda kujisifu. Lakini ukiangalia muonekano unaupa Valeri mwenyewe, umeona?
Sasa tuambie basi imesimamia kwenye milioni 1, 200,000, 300,000.
Mimi nakwambia hivi, kama nilikwambia anzia kwenye kiato euro 200 hakijatoka Euro 200 hizi hapa.
Kiato euro 200. Mzee baba, hela nyingi hizi.
Mimi nakwambia hivi, kama kuna mtu ambaye anajua vitu vya quality. Ndio maana nimemwambia hivi, kameramani anzia kwenye kiatu.
Hata shuti.
Mimi nakwambia kameramani akiona kiatu atakwambia yani kiatu euro 200 hizi.
Euro 200.
Yeah.
Umevaa kwenye mguu.
Alafu mengine yape mwenyewe.
Alafu tuende kwenye suti sasa. Suti ni hapa hapa hii.
Mimi nakwambia Sasa hapa kuna kampuni ya kutengeneza suti mwanaacha kuaibishana bana.
Yaani
Inatakiwa ajue kwamba Burundi hamna kampuni ya kutengeneza suti. Zimetoka nje hizi.
Sikia nikwambie mfano, unajua birthday yetu hii. Sio tumeingia nyuma, birthday yetu hii.
Yaani nyinyi ni birthday yenu.
Sasa tulikuwa kwenye maandalizi.
Mlikuwa mnaandaa nyinyi.
Sikia.
Ila Fanny kaja mapema sana.
Sasa unafikiria maandalizi ya kawaida ni au tulivyopendeza? Nimependeza ujue.
Unajua watu wa Buyenzi inasemekana kwamba mnaongea sana lakini vitendo ni vidogo.
Sio kuongea, sema na wanapendeza sana, ongeza.
Watu wa Buyenzi hao.
Sana.
Bana DJ Mario.
Hivi kuna mtu amependeza zaidi yetu hapa? Kuna mtu amependeza zaidi yetu?
Mario, hebu nisogelee kidogo kwanza.
Pro, mwambie CEO.
Ni aje?
Mambo vipi?
Mzuka.
Uko poa?
Yeah, fresh.
Bana wewe ndio nitegemea kwamba ungekuja mapema hapo, maana kwenye group nilikuwa nakusikia sana.
Sasa unajua maandalizi inabidi ulale uje uko vizuri. Yeah.
Lakini mmechelewa sana. Mimi nataka kujua mlikuwa wapi?
Tulikuwa kwenye maandalizi, si unajua kuja kwenye sherehe tukio kama hili kubwa lazima ujiandae vizuri.
Lazima uandae.
Bana niambie tu umevalia ngapi?
Yani mimi mwanangu, mimi ndo DJ wa kwanza na uaga hapa mjini.
DJ ambaye unaua.
Yani mimi si huu inafinyaga ndo. Nafinyaga kabisa.
Hapa sherehe birthday yetu.
Nafinyaga yani mimi kwa mambo ya kuvaa. Hakuna DJ hapa navaaga.
Ni hapa hapa Burundi au nao umeagiza?
Bana mimi za hapa navaa na za kuagiza naagiza.
Zote unaagiza na unavaa.
Yeah.
Bana DJ Fanny wewe umefahamiana naye vipi kwanza?
Ule ni dada yangu toka kitambo, toka tungali wadogo tunajuana.
Si mna mahusiano maana nyinyi hampendagi kusema.
Ule ni dada yetu, ule ni dada yetu, yeah, dada yetu.
Dada yetu. Pro kwa sababu kuna bana Pro sogea kwanza, ili swali natakiwa unijibu wewe. Wewe ndio mtu ambaye ilisemekanaga kwamba una mahusiano kidogo ya chini chini wewe na Fanny.
Wage wanasema hivi. Unajua watu wenye matukio makubwa kila siku wage wanakaga Wanawabunia vitu. Kwa hiyo unaona DJ Fanny ni mtu mwenye matukio makubwa. Mimi mwenyewe ni mtu mwenye matukio makubwa. Si unaona nimeingia hapa tu mji yaani kama vile kila kitu kimezima huko. Pirika zimekuwa nyingi sana. Media zimesogea kidogo. Umeshaona mtu anafanya interview kama mimi hapa?
Tuweke basi wazi, tuweke wazi. Hili swala lina kweli au ni inasemekana tu hivi?
Hamna, watu wanasema, sio unajua tu kuongea wanaongea. Tunawapa tu masikio wanaongea basi kawaida.
Sababu anasemaga yuko single.
Yupo single lakini dadangu.
Dadako.
Angekuwa mpenzi wangu si ningeingia naye hapa. Yeah.
Bana, shukrani sana bana.
Ule dada anasumbuka sana.
Lakini bana,
Njoo tufanye interview mama.
Njoo fanye interview.
Platform show. Bana, unaona
Dada njoo, njoo.
Si ndo mastaa hapa.
kama unavyowaona hapa mambo ni mazito.
Mwache dada aje afanye interview bana.
Si ndo mastaa. Fanya na mastaa ya interview mama.
Fanya interview dada.
Nataka niwapishe. Unaona navutwa shati.
Platform show. Platform show.